Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen. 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 Amen.
Daudi alisema, nalifurahi wakati waliniambia twende katika nyumba ya Bwana.
Twende nyumba ya Bwana.
Amen.
Alijua ni pale pana furaha ya maisha yake,
Ndiyo.
katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Bwana. Na tulifurahi sana wakati shie tungaliki tunaingia mwokovu, tulifurahi sana kanisa la Mungu. Dimanche sawa na hii hatuwezi kula iwe chakula yoyote mpaka saa ibada naishi, ndio tunapashwa kula. Kila dimanche hatuwezi kunywa chai asubuhi, ni kunawa tu na kwenda kanisani. Saa ibada naisha, ndio maana chaque dimanche, sio wakati tungaliki tunaingia muokovu, ilikuwa ni kifungo. Na kama ibada ijaisha, tuyatoka maombi. Kisha utahitaji nguvu za Mungu aye. Utamtaka Mungu namna gani ajidhihirishe kwa maisha yako. We mwenye muli uko hapa saa yote, mie mgonjwa wa estoma mwa ile miaka yako shia hapa be tulikula mandizi, tulikula miogo ya kuchomewa, tunafunga masiku 10, lakini tuko tunakuya kufungulia kubunga hii ya muogo. Mpaka leo hatuna magonjwa ya estoma, hatuna magonjwa ya estoma, batu ya Mungu. Kisha utalia seo mbonjo vile, na kesho yake banakuya kukupropose, unaingia na we mufrimason juu upate upako. Katika uweza wa Mungu unapatikana katika magotoloji.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. He rafiki, shaka zako zipeleke kwake Yesu, aliye mwamini yeye hataona haya kamwe.
Amen. Zipeleke kwake Yesu aliyemwamini yeye hataona haya kamwe.
Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno la.
Nakuwa neno lako.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Ya tuko na somo yetu ya mzuri, tunaenda kufungia ama kupunguza. Kila siku tunakuwaka kupunguza. Ingelikuwa neema ya Mungu inaweza ruhusu tuache makazi ya serikali yenye tuko napigana nayo, ningelomba tena Ijumaa niendelee naye mafundisho juu siatikisa fasi, siagusa fasi. Ningali najisikia, unaona, jana nilinyang'anya mke wangu, nasema mama niachie nipate tu wakati nilikuwa napunguza. Kanisa la Mungu, nguvu za Mungu nazo zikibakia mingi mwili naletaka magonjwa.
Ndiyo.
Alo,
Halo.
unafunga unaomba, una wakati ya kupuliza.
Mm.
Unafunga unaomba, una wakati wa kupumua. Ile nguvu za Mungu zinaanza kula mifupa yako mpaka ufanye kazi ya Mungu, mpaka ufanye kazi ya Mungu.
Mm. Ndiyo.
Hapa nimejala, nimeyala, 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 nimeyala na ukiniruhusu hapa naweza enda brrrr mpaka saa 12. Mfalme Yesu mwana wa Mungu atukuzwe.
Amen. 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 Amen.
Lakini nataka tunajua tuko tunazungumzia yule mgonjwa, yule mgonjwa, yule mgonjwa.
Amen. Mgonjwa. Ndiyo.
Na jana nilifurahi kugusia juu ya magonjwa ya siku mingi ama ya muda mrefu, magonjwa yasiyoponyeka, yasiyokuwa na dawa. Nilijaribu kugusa kidogo, nikasikia mzuri sana. Leo mimi nataka kukuuliza, unafikiriaka nini kuhusu magonjwa unao ya siku? Ulishawahi kujiuliza? Ulishawahi kufanya hatua moja nyuma, unikala chini, unamuuliza Mungu? Rebeka wakati alisikia fujo katika tumbo yake, Anasema ni nini hii? Hata si azalaka, hata ni mimba ya kwanza. Lakini kwa kadiri nilikuwa nasikia gisi mimba inakuwaka, hii yangu inapita pita.
Mhm.
Ekografi yake ilikuwa ni mbingu sele, kanisa la Mungu.
Mm.
Mpaka hivi ile ekografi ya mbingu sele kingaliki na kuwaka. Kujipatia muda ya kujiuliza kwa nini mimi?
Mm.
Kwa nini mimi? Muda ni adui. Lakini ningekuwa na maneno mengi ya kusema kabla kuanza kusoma maandiko. Kuna wakati niliwaambia hapa nalota navuta tumbaku, nalota navuta tumbaku, nalota nikaikala muda siku 5 sikule sikunywe. Tena usiku ya kucha siku ya 6 nikakuya nilikala najiuliza, Mungu, kwa nini hii ndoto inirudie mara na mara? Na nikaanza maombi, kanisa la Mungu. Na niko nasema mtu anaweza shindwa kuomba pablaya noko mzaifu kweli kweli. Kule tulikuwa tunaomba hatuna salere, na niko na mke na niko na batoto na tuko mnyumba ya kupanga. Nonekala chini tu, kama batakula ni Mungu, kama batakunywa ni Mungu. Nonaingia mafungo katu katu kabisa, na hatuna msaada yoyote isipokuwa mbingu kuhurumia. Uko kumagoti unajifunga mshamre, noko naulizaka mwanamke binaenda ai. Yo, tuliona mama fulani alipita hapa alituletea bunga. Bwana Yesu asifiwe. Bali niita kwa mama fulani, Bwana Yesu asifiwe. Na njoo kisi tuliishi maisha ya ndege. Kwanza ndege anatokaka na iko na destination na ya shamba fulani kwake na mchungaji. Pale njoo kwa mimi naenda kurizikia. Na tunekala siku 5 yote, na tulikuwa tunaenda maombi, hatuna programu ya Mungu, lakini kujiuliza juu ya matatizo yangu, juu ya shida yangu, juu ya magumu yangu, juu ya hii hali yenye niko nayo inanikamata sana, inanilemea. Kama Ayubu alifikia kanisa la Mungu kuanza kupata matentasio mpaka mke wake tukana ule Mungu, barafiki kumkujia kuanza kumshawishi, ni sababu ya magumu inayodumu. Ni sababu ya magumu inayodumu. Kwa nini? Zaburi anauliza vile, Zaburi ya 43 mstari wa 2, soma ule 2 na 5 yake mama, ruka kwanza pale, usome tu mstari wa 2 na wa 5, sababu ya kukimbilia muda wetu. Tupigane hapa, tujaribu kugabulana neno la Mungu. Inauliza nini?
Kitabu cha Zaburi sura ya 40.
Na 3 na mstari wake wa 2 na wa 5, lakini ukisoma ile mstari wa 3 na wa 4 nayo iko mstari mizuri, lakini juu ya muda twende tunaruka hivyo.
Zaburi sura yake ya 43 mstari wake wa 2 na tunaruka na wake wa 5. Tunasoma wa 5.
Karibu mama.
Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu, kwa nini umenitupa?
Kwa nini umenitupa? Ni kuanza kujiuliza.
Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui zangu wakinionea?
Kwa nini? Mstari wa 5.
Nafsi yangu kwa nini kuinama?
Kwa nini nafsi yangu kuinama kila siku minjo mwenye huzuni? Na wengine kusema tulikia kuwasindikiza wengine, na wengine kusema toka nimeumbwa minjo sijaona furaha, maprobleme na nifataka kila wakati. Kwa nini nafsi yangu nje kwetu ya kuinamaka? Kwa nini? Wewe hauna muda wa maulizo, lakini uko na muda wa kulaumu. Amen.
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 Sijue kama ulishawahi kufikia pale kwa kiwango ya maisha yako ya kiroho.
Nilishakasoma hapa.
Na kualika muupendo na huruma Roho Mtakatifu.
Hapa ninapaka nasoma.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Amen.
Twende kwa kitabu ya Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Wakorinto wa pili sura yake ya 8
Sura ya 12 mstari wa 8 mpaka 10.
mstari wa Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wake wa 8 mpaka wake wa 10. Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsifu Bwana mara tatu.
Hapana, nilimsifu. Soma mzuri mama.
Tunasoma tena.
Amen.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana
Nalimusi Bwana.
mara tatu kwamba kinitoke.
Simama kwanza. Niangalie watu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudia katika usomi wa Biblia. Hapa inasemekana hivi, huyu Paulo ndiyo mwandishi wa hili kitabu na yeye peke ndio ambayo amesema kwa kulisaidia kanisa la Korinto juu pia matatizo na shida ambayo ilikuwa ndani ya watu, na ye peke alikuwa na shida. Mwamulumba nifate kwanza mama, mwache kuongea na mtoto yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Inasemekana hivi, Paulo alikuwa na mecho yenye ilikuwa inavujia maji kila wakati. Alikuwa na magonjwa ya mecho, tena ilikuwa inavuja maji kila wakati, lakini hakuwa anaenda anaponesha wengine watu. Kwa mkono yake Mungu yuko anaenda anafanya maishara na mambo makubwa. Ikawa kama vile matusi na mambo inayokuwa inamrudilia. Nisikilize hapa, kanisa la Mungu, tuingie mkiroho.
Ndio.
Unajua kuna wakati banajiuliza kwa ajili yetu.
Ndio.
Dunia inajiuliza kwa ajili yangu, dunia inajiuliza kwa ajili yako.
Hata watoto wangu.
Na Kristu anakuwa anaibika na uweza wa Mungu hauonekani. Yule mgonjwa jina ikabadilikaka, akaanza kuitwa yule mgonjwa. Yesu wakati kwa msalabani balimwambia, unajua kuokoa wengine, sujiokoe na wewe. Inasemekana ya kwamba Paulo mtume, wengine wanasema hivi, alikuwa na boss, mnajua boss kumgongo yake,
Nyonjo.
alikuwa na nyonjo boss, alikuwa mtu mwenye kukunjama mgongo hivi. Inasemekana hivyo, inasemekana hivyo. Na wengine wanasema alikuwa na malazi yenye haina jina, bakuipatia jina, lakini nimeshawahi kufata walimu wawili wakubwa wa Biblia wanasema mambo yenye ko tofauti. Wamwe wanasema alikuwa anatoka maji mmecho saa yote saa yote saa yote saa yote, nayo ilikuwa anampatia kabisa matatizo makubwa. Lakini hapa kwenye mama anasoma katika hiki kitabu, Paulo alijaribu kuikala. Biblia inasema alimsihi Mungu mara ngapi mama?
Mara tatu.
Mara tatu. Tuendelee na usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10 inaendelea kusema hivi: kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, Maana uweza wangu ulitimilika katika udhaifu.
Neema yangu ya kutosha, uweza wangu unatimilika katika ile udhaifu. Akawa na kuraje, japokuwa niko hivi, nimemsi Mungu ya mara kwanza ananiambia neema yangu ya kutosha. Na msi Mungu ya mara pili ananiambia neema yangu ya kutosha. Na msi Mungu mara tatu ananiambia neema yangu ya kutosha, uweza wangu unatimilika katika ile udhaifu. Hawezi mshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Maulizo mengi yamejaa roho yangu, siku kufa kwangu mimi nitaenda wapi? Haleluya. Tufanye korale bandugu yangu, nyimbo zinaanza fubalio mzima. Tufanye korale batu ya Mungu, na mie ningie mkorale. Endelesha usomi mama kwa ile kenda au yamaliza mama, endelesha. Mwilini nao umeniuzi. Karibu mama, karibu mama, endelesha usomi.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Sikiliza, sikiliza. Basi nitajisifu kwa udhaifu wangu. Anajua hata mimi nabakiana iko mkano ya Mungu, iko mapenzi ya Mungu. Kama niko hivi ni Mungu njo anataka. Kanisa la Mungu, dunia iko na vishawishi. Dunia iko na vishawishi vya ajabu. Dunia iko na walimu wa ajabu. Dunia iko na waexpere wa ajabu. Dunia iko na wakansala wa ajabu.
Bavuka kila mwana.
Lakini kama unaweza jua shina matatizo yako ya kwamba ni Mungu amekubali hivi niko hivi, sababu Biblia inasema kwamba katika kitabu mimi nawaza Matendo ya Mitume 12 kama mimi sidanganyiki, anasema kuna wengine niliwaita kuwa wawe matoashi.
Amen.
Na ukijua ya kwamba uko miongoni mwa wale, uko katika mkano wa Mungu, uko katika mpango wa Mungu, uko katika njia ya Mungu, hiyo njo mapenzi ya Mungu kwako. Hakuna kitu itakuletea kinyongo wala utabaki uko unajiuliza na kadhalika. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwaka banamuke yote anafuata wanamkatala, banamuke yote anafuata.
Amen.
Nikamwambia no, turudie ndugu yangu, turudie, tumuulize Mungu, tuikale chini. Nikamwambia tuikale chini tumuulize. Ndio mimi nabambia banome nabo banakataliwaka, msituone hivi. Na hapa banamuke bebanayala mdunia, weye ateko na magumu ya yeko, nasema nikipata hata ule wa kunani, akikuona tu anaanza kuona kisura kimake kiko sawa vile, anaanza ona ni kibandiki, ni kikanyonya. Kwanza hiki kisu kinaweza uya mtu mnyumba, nisiende kufia na hiki kibwana kinafanana kimwizi kia msoko. Njo unakia sikia anasema hakuna kitu inamshawishi, ile tu presence yako basi. Rafiki yangu alifuata naba mweukunda, naba mweusi, naba mnene, naba nani, akakuwa hana tena shwa wote mwenye anajipresente. Lakini wakati tulikala akasikia shauri yangu kama naye niko nakupatia katika jina la Yesu. Tukaikala chini, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Sauti ya Mungu ikakuya kumtokea, akamwambia kuna fie mwamo ulianzaka kufata wakati uko tu mjeneso ulimfataka, kisha mkaachanaka vile vile, hakuna sababu, hakuna ule njoo. Kumbe kunaweza kuwa mtu wa mtu na unasumbukaka kanisa la Bwana. Njoo uko naenda natafuta mbavu mbavu yako, mfupa mfupa yako. Leo anakuwa na watoto 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tusomee mama, tumalize.
Mstari wake wa 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu,
Kwa hiyo napendezwa na udhaifu
na ufidhuli, na misiba, na adha, na shida kwa ajili ya Kristo.
Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Amena.
Amen.
Maneno mazito.
Amen.
Mwenzetu mwenye misiba yeye ni furaha yake tu. Aza ni Baswahili sasa pale tunaita Mama Rusia tupatie aza. Na hata ufiduli ni Mama Rusia ndio iko na uwezo kumi na haiko mwibada. Nani shida? Mtu anafurahia shida. Mtu anafurahia shida kwa ajili ya Kristo, maana ninapo udhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hii yote ni sababu alijaribu kuikala kumuuliza Mungu. Na Mungu wa huruma wa Bwana wetu Yesu Kristo anakuya anamwambia neema yangu ya kutosha. Mtu akurizika anarudia tena kwa maombi. He Mungu, shida yangu we. He Mungu, magumu yangu we. He Mungu, Mungu anakuya anamwambia mtoto yangu, neema yangu ya kutosha. Hafunge mikono, anarudia tena mara mpaka nihakikishe niwe na uhakika yote. He Mungu Baba, kwa nini mie Baba, nilikiaka nasindikizana, mateso yangu haipimike, magumu yangu Baba, mbona mie sione furaha, mbona mie sione amani, mbona mie sione utulivu, mbona mie. Neno la Mungu linakuya kwake mara ya tatu, neema yangu ya kutosha.
Atosha.
Neema yangu ya kutosha. Kanisa, utakosa na wewe furaha. Unaona, niseme hivi, kila mtoto anafurahiaka nyumba yenye anazaliwa ndani.
Ndio.
Anaweza ona taba mamitugari ni bavaze, lakini kusudi aseme no, mimi sitaende ingia mwetu, niende ingia mwavaze, njo akwe baba yangu akwe mama yangu. Bako kwa hii dunia, lakini bachache. Mwenye niliona mtoto ni mama mzima mwenyeko kunyumba, alikuwa jirani yetu. Mama yake mdogo, bibi ya mama yake mdogo wa muvile, na jule nyumba balikuwa banekala amo ilikuwa mule muvile, na she tuliishi muvile. Kanisa la Bwana Mungu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa jirani yetu, nyumba mama yake mdogo. Sa mama yake anakuya, alikuwa anatuambia tate wa Ngweshi, tate wa Ngweshi. Lakini saa mama yake mdogo ule wa muvila anakuya wa Masaka ame wa Mamipodo na njo mama huyu pasta kuiangalia mama, kuiangalia ule mdogo yake wa nyuma yake, njo alikuwa anatuambia huyu akwake mama yetu.
Tate wa mzuri.
Mama yetu ni ule mwenye anatokaka Ngweshe. Na sasa ule mama anakuya anatuletea bumabiazi bumoya hivi, analeta bumandizi bumoya. Na unajua Ngweshe ni fasi ya kwanza kunjala bumandizi bwenye habuna afya, bumabiazi bwenye habuna afya. Mbona shie tunajua kama ule ni tate wa Ngweshe, kusudi tumkamate nele samani ya kusema njo mama yetu. Juu wakati nilikuwa sijaoa mole mama njo nilikuwa nakulia. Wakati mimi naoa bibi yangu tulikuwa tunakulia mule mule tu. Yeye njo alikuwa kana dushe ya mzuri, sikukuwa na nawia mule mdushe ya kwake, njo tulikuwa tunaenda nawia mule mwake mnyumba. Kanisa la Mungu. Sasa ile kumpatia thamani ya kujua huyu njo mama yetu, huyu njo mama mwenye anatuzala.
Nigusa tate wangu.
Kanisa ni batu bachache, lakini ba mingi hata kuwa na katika vidole, mama ni mama tu.
Aha.
Hata kuwe wa mfupi, mama ni mama tu.
Hana remplaçant.
Hata kuwe waye, mama ni mama tu.
Hana wa kulinganisha naye.
Mama yangu mimi naliaka mama yangu Beatrice
Mama ni mama,
Mama hana wa kulinganisha
Wasolu.
mama ni mama,
naye.
Nakumbuka mama, kwa nini alienda haraka? Nakumbuka mama ni mama, mama ni mama, mama ni
mama ni mama.
Hana wa kulinganisha.
mama, mama ni mama, mama ni mama. Kanisa, unakutana mtoto kona fiere na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Amen. Amen.
Isabela alikuwa hapa kwangu hapa majuzi juzi tu. Mbele aende kukilio hapa.
Nikamchalanga kidogo. Na mimi naenda na sitafikaka. Sasa nilikiwa mwana nakuya tena kumlango, nikamwambia unakia nini? Asa mimi nakuya sini kwetu. Nikasema moya ile nakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Batu wanakuwa na fiere na kwabo. Wakati Paulo alijua kama hii ni mpango ya Mungu, hata ikuwe ni bugali na matembele, baada ya kulaka na afya unakutana bitoto binakuwa bidodi. Sababu wanajua njo uwezo ya baba yetu aliyo nayo hii. Bwana Yesu asifiwe. Habita muuzi, habita muluma.
Amen.
Unaweza kuwa kanisa la Mungu lakini haujui kama ni elimu ya kiulimwengu ndio inakutesa, kama ni elimu ya kidunia ndio inakusumbua, kama ni wengine wanadamu wanakuikalia. Kumbe neema ya Mungu iko pale kwa kutumua na kukupatia maisha ingine, kukupatia orientation ingine, kukupatia shema ingine, kukupatia njia ingine, kukupatia mwelekeo. Kuko watu wenye banaishi maisha yao inaikaliwa na mtu, inaikaliwa na watu, inaikaliwa na nguvu za ulimwengu, na unapondekana, unatesekana kanisa, lakini kwa kutokujua unabakilia tu unasema yote ni mapenzi ya Mungu, kumbe na hakuna mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya ulimwengu njoo iko juu ya maisha yako. Lakini wakati unaweza kujiuliza, kwa nini mie Mkristo? Sababu gani mimi? Kwa nini mimi? Neema ya Mungu ikisema na wewe utakuwa na mwelekeo na kuita mpendo wa Yesu Kristo na huruma ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Ni kweli niko nasema kanisa la Mungu. Kitabu ya Yohane 11 na mstari wake wa 4.
Amen. Ni kweli.
Karibu mjakazi wa Mungu, twende haraka tumalize.
Yohana 11,
Mstari wa 4.
Yohana, kitabu cha Yohana sura yake ya 11 na mstari wake wa 4 unasema hivi: Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Amen.
ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Amen.
Yesu alisema hii bugonjwa haiko ya mauti, hii yenyewe nani Lazaro anagonjwa, lakini iko shabaha yangu, mwana wa Mungu atukuzwe juu ya ule mtu. Unaweza kuwa masomo ya Mungu, yote ni masomo, tunakuwaka pia mshule batu ya Mungu. Kuko matatizo yenyewe nakuwaka ni shule, na ndio maana nakuita nisikilize. Kuna wakati unaweza kuwa mgonjwa, unaweza pitia mabituku na uko na lota ya kwamba uko mshule, uko mpremiere, huyo kingaliki mbali. Kanisa la Bwana, piganisha maisha ya imani, na ukipata ile yenyewe una ndoto yenyewe unaweza kugundua ya kwamba mbona mimi najikutana niko mpremiere primaire. Ujue kama ukingaliki mbali, jifanya eforo, piganisha ili maisha yako ya kiroho upande upande upande, uanze kuona unapata unaingia hata mu universite, uanze kuona ya kwamba unapata graduat, uanze kuona unapata licence, uanze kuona unapata doktora. Pale utajua kama muhali ya kiroho umepanda, umefikia kiwango ya kumaliza hata matatizo ya mwili yanaenda kuisha, kanisa la Mungu. Lakini wakati unabakia hivyo, twende haraka mama, saa yetu nakimbia, mjakazi wa Mungu. Tusomee, tutarudia kwa hiki kitabu ya Waefeso ya nani ya tutarudia kwa kitabu ya Yohane tena, lakini twende kwanza kwa Wafalme wa Pili 8:8 mpaka 9. Karibu mama, kitabu ya Wafalme wa Pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 8 mstari wake wa 8 hadi 9. Tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mikononi mwako, ukaende ili umlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mikononi mwake.
za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Pale siminaza sikia buro mwenzetu balumbebea vitu vya samani binayala nani ngamia 40 juu tu ya kukia kuuliza Mungu si akusema mali za weti basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Kanisa, matatizo yetu tunaibebeaka Mungu, tunaulizaka Mungu, hatubakie na gardien mwenyewe anakamataka na naitapika na naisukumiana, lakini weye unabakia haiko hekima, haiko hekima kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini unapasha kuwa na maombi binafsi. Hautabakia sawa yule mgonjwa wa miaka 38, hautabakia sawa yule mgonjwa wa miaka 18, hautabakia hivyo. Kanisa la Mungu, lazima na sharti upate kuuliza. Kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya 5, Naamani anamwendea nabii. Maisha yetu kanisa, tujue kama tuko na uweza wa giza pia ambao unatupiganisha, na unaweza baki uko mtumwa na hausikie furaha ya umungu. Na ndio sababu nakutana wengi wetu ni warebel, hana heshima mbele za Mungu. Kuna wakati mwingine anaona existence ya Mungu imenisaidia nini? Huduma mimi namfanyia Mungu imenisaidia nini? Kazi yenyewe mimi namfanyiaka Mungu inanisaidia nini? Kanisa la Mungu na shebe wengine tuko tunasema hatuwezi ondoka tena, twende wapi? Na kwako ndio kuna mkate wa nini? Wa uzima. Twende tumalize sai, tunakimbia mjakazi wa Mungu. Tulikuwa tuyasoma hapa, mimi nawaza hii nani, kitabu ya Yohana sura yake ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Mama, nawaza tulikuwa tuyapasoma. Kadiri ya gisi neema ya Mungu inanibeba.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 10
Ya 9 na mstari wa 2 na wa 3.
Na mstari wa 2 mpaka wa 3. Yohana sura yake ya 9, 9 mstari wake wa 2 mpaka wa 3, tunasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Amen.
Kanisa, mimi namaliza. Ukitaka kusoma soma Danieli sura yake 4. Mimi narudilia tena wakati akili ilimrudiliaka mfalme Nebukadneza sura ya 4 mstari wake wa 36. Kitabu kingine atusome ni kitabu ya Waefeso sura 3 na mstari wake wa 13. Lakini nataka kukuambia hivi, kanisa la Mungu, hata tunaikala hivi, kuna watu wanajiulizaka na wanafuatiliaka maisha yako. Upende usipopenda,
Ndio.
Olinga olinga te.
Ngate.
Sasa wakati banafuatilia maisha yako, kuna kia critique ya Mungu. Anajivunishaka ule anajonaka sawa kuwa na Mungu. Angelikuwa na Mungu, si Mungu afanye kwanza hivi?
Mbona yeye anajioneshaka sawa hivi, lakini utamtumikia Mungu na furaha wakati unajua kama niko hivi ni mpango ya Mungu.
Amen.
Hivi njo baba yangu aliniumba na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia témoignage ya ba frère Patrice wakati balimuzalaka habakuyuwaka kama atatoka amo kitu, lakini unakuya kusikia njo mtoto mwenye anakuya baraka mfamilia.
Amen.
Kumbe ule ulemavu amezaliwa nayo ni mpango wa Mungu juu ya kuinua taifa, nisiwezi sema familia juu Patrice hainue familia tu, anainua taifa. Shie bote wakati tunasikiliza nyimbo yake tunabuburudika, tunaona uzuri wa Mungu kwa kutupatia Patrice kwa mdunia. Bwana Yesu asifiwe, batu ya Mungu.
Amen.
Mpaka banafunzi ya Yesu banaona kilema wa batu, banaanza kumuuliza sasa Mungu, Bwana Yesu, sasa huyu ni zambi ya bazazi yake wala ye peke alifanyaka juu anazaliwa na bulema? Kanisa hawezi katalia batu, hawezi limiter batu, hawezi funga akili ya batu. Wakati tunakuona maisha yako iko somo, maisha yangu iko somo, kanisa la Mungu. Lakini hata unaweza kupata batu bajiulize baseme mais we peke uko na précision najua kama niko hivi ni mapenzi ya Mungu, utafurahia ile udhaifu ulio ndani ya maisha yako, utajua njo mpango wa Mungu kwangu. Lakini wakati unaendelea kuishi bila kuuliza Mungu, mashitumu na lawama, utaregea mwokovu. Hauko pomba weye, hauko aseme wenjo. Kanisa la Bwana Mungu akupatie neema kwa jina la Yesu, amena.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.